Ni kuitizama sekta ya elimu kwa mawanda mapana. Kama mmemsikia vizuri hapo ndani, ameelezea changamoto ambazo mnaweza mkaziona kwa leo ni changamoto mkazitatua, ila msipozitizama kwa kina ukajikuta wala kutatua changamoto, ulitatua dalili za changamoto. Sasa imetusaidia na ameshatupatia maelekezo. Tutakaa na wakuu wa shule, tutakaa na wadau wa shule, tutakaa na bodi za shule kutizama kwa mapana zaidi, tunawezaje ndani ya muda mfupi na muda mrefu kutoka kule kwenye 0 na 4 zipande kidogo zifike kwenye division 3 na 1 na 2. Tuna imani kwa miundombinu tuliyoiweka mwaka huu, mwelekeo wa kibajeti tuliojielekeza kwenye elimu, yani katika maana ya kuajiri walimu wapya wa masomo ya hesabu na sayansi kama 200 hivi, kuongeza ujenzi wa sekondari kubwa kama mbili zenye thamani ya bilioni 6, lakini vile vile kuendelea kukamilisha shule za sekondari za ghorofa ambazo mwaka wa bajeti uliopita hazikukamilika. Tuna imani ndani ya miaka michache mitatu mpaka minne, suala la wanafunzi kukaa chini litakuwa historia ndani ya Temeke, lakini suala la upungufu wa madarasa nao litakuwa halipo, na kwa kiasi kikubwa sana nadhani mnajua Temeke kwenye idadi ya wanafunzi inaongezeka kila siku. Kwa hiyo ukiweka ile ratio ya mwalimu na mwanafunzi unajikuta mwalimu mmoja anahudumia wanafunzi wengi sana. Hawa 200 tumegusa tu kwenye masomo ya sayansi na mathematics. Tutaendelea na crash program, lakini tutatoa wito vile vile kwa vijana waliomaliza university na vyuo vya elimu waje tusaidiane katika maana ya kujitolea. Ujuzi wanao, elimu wanayo, na wale watoto wetu tuwatengeneza kizazi cha kesho. Hebu tusaidiane pale sisi kama serikali na manispaa tutakapoweza, tuwatengeneza mazingira rafiki yasiyokuwa na mateso makubwa ya kuwasaidia wenzetu, ili tusaidiane katika kuokoa elimu kwenye wilaya yetu. Asante sana.